Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa kikosi cha Simba kinaendelea kufanya maandalizi ya kujiweka fiti kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa ajili ya kujiweka fiti na mashindano makubwa ya Klabu Bingwa Barani Afrika na fainali ile ya Ngao ya Jamii, ambapo fainali hiyo itafanyika tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 dhidi ya Yanga Sports Club, ikiwa ni uzinduzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2021, kikosi cha Simba Sports Club majira ya saa 9 alasiri, saa 9 mchana kitacheza mchezo wa kirafiki na timu kutokea katika nchi ya Burundi inayofahamika kwa jina la Aigle Noir. Ifahamike kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kinacheza mchezo huu na unakuwa ni mchezo wa tano kwa kikosi hiko kucheza wakiwa katika maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2021 2021. Tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kilivyokuwa nchini Morocco kiliweza kucheza michezo miwili ya kirafiki. Tulishuhudia mchezo wa kwanza waliweza kucheza na FAR Rabat na matokeo yalikuwa sare ya 2-2. Mchezo uliofuatia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kucheza dhidi ya Olympique Khouribga na matokeo yalikuwa ni sare ya bao 1-1. Na baada ya hapo mchezo uliofuatia ulikuwa ni nchini Tanzania. Hapa hapa kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kucheza mchezo na timu inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, Coastal Union ya Tanga, na matokeo yakawa sare ya 0-0. Lakini katika mchezo huo mchezaji Bernard Morrison aliweza kupata red card katika kipindi cha pili. Lakini kwa upande mwingine siku ya Jumapili tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kucheza mchezo mwingine wa kirafiki tarehe 12 hiyo ya mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 8 mchana, basi waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha Fountain Gate kutokea Dodoma na matokeo yalikuwa Simba waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona siku ya leo kikosi hiko kinacheza mchezo mwingine wa tano na mchezo wa mwisho katika maandalizi ya pre-season dhidi ya Aigle Noir kutokea Burundi, ambapo Aigle Noir tulishawahi kushuhudia ni moja ya timu kubwa ambayo ilitoa ubingwa wa nchini Burundi mwaka 2018 2019. Kwa hiyo ni miongoni mwa vilabu bora nchini Burundi. Bila kusahau kwa upande mwingine Aigle Noir alishakuja hapa nchini Tanzania katika msimu wa mwaka 2019 2020 na alikuja kucheza mchezo katika siku ya kilele cha Mwananchi ama Yanga Day, na walicheza na Yanga Sports Club na matokeo yalikuwepo. Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, bao zikifungwa kutoka kwa Tuisila Kisinda na mchezaji Michael Sarpong. Lakini kwa sasa Simba wameamua kuwaleta Aigle Noir kutokea nchini Burundi kwa sababu ni kipimo tosha kuelekea katika mchezo ule wa kilele cha siku ya Simba Day dhidi ya TP Mazembe. Bila kusahau kilele ni kipimo tosha kwenda kukabiliana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo wao watacheza tarehe 25 katika ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo mchezo huu ni kipimo tosha, ambapo mchezo huu utafanyika siku ya leo majira ya saa 9 mchana, saa 9 alasiri. Lakini tu tunakukumbusha mchezaji Pape Ousmane Sakho amekuwa moto wa kuotea mbali kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Mpaka sasa tunavyoongea, Pape Ousmane Sakho amecheza michezo yote minne ya kirafiki, lakini ameshinda mabao matatu. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao wapo vizuri sana. Kwa nini yeye ashinde kila wakati? Lakini siku ya leo kocha Didier Gomes Da Rosa atawatumia mafundi wake wote ndani ya kikosi chake kuhakikisha kwamba kuelekea katika siku ya Simba Day basi laza na udambwi na pira biliani litaonekana. Hebu dondosha utabiri wako matokeo ya leo ya Simba dhidi ya Aigle Noir kutokea nchini Burundi. Unatabiri ushindi wa bao ngapi katika session ya comment? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.